Mwenyekiti, mimi licha ya kuwa kijana lakini nimekuwa kiongozi kwenye chama changu tangu nikiwa mdogo. Nimeshiriki chaguzi mbalimbali, nimeshuhudia namna ambavyo wagombea wa serikali za mitaa hususan ukianza uchaguzi wa mwaka 2014 na uchaguzi wa mwaka 2019 ambao asilimia kubwa wagombea wa chama cha upinzani walienguliwa ikisemekana hawajui kusoma na kuandika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini vile vile kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 asilimia kubwa wale ambao waligombea kwenye uchaguzi huo walienguliwa na baadhi ya wagombea walipita bila kupingwa. Lakini leo hii tunakuja kuzungumza sisi kama vijana ambao tuna matarajio makubwa katika mlengo wa kisiasa, bado hatujapata matumaini ya huko tuendako. Na ukipita huko mtaani, wananchi ambao mmewaongoza kwa asilimia kubwa, mwaka hadi mwaka wanazidi kukata tamaa ya kupiga kura kutokana wanahisi vyombo vinavyosimamia chaguzi havitendi haki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yetu si ya BAVICHA tukiwakilisha Chadema moja peke yake, vile vile tumekuja kulisaidia taifa. Kwa hiyo sisi tunapendekeza hawa wakurugenzi. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mfano mmoja. Leo hii unakwenda kwenye mpira kati ya Simba na Yanga, kocha wa Simba anamchagua refa. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hiyo itakuwa mara yako ya kwanza kuandamana kama utakuwa Yanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa vyama vyote vinashiriki katika chaguzi, basi tupate mchakato ulio huru wa kusimamia chaguzi ili tupunguze maumivu ambayo yanatokana na uchaguzi. Wewe ukisoma ripoti ya tume huru ya tume za haki za binadamu, wametoa ripoti mauaji mbalimbali ambayo yanatokea kwenye chaguzi. Ni kwa nini tuendelee kuruhusu haya yatokee? Leo tumepata fursa ya kukutana na Watanzania wenye akili timamu, wenye akili timamu kabisa. Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu ambao mnachangia, tunafanya haya kwa ajili ya kesho yetu. Hizi sheria ambazo tunapitisha. Asante ndugu zangu vijana ambao mnanisikiliza katika ukumbi huu, tunafanya maamuzi haya kwa sababu ya ndoto zetu na kesho yetu. Tutapitisha sheria ambayo tunaitaka, lakini ipo siku zitakuja kuturudia sheria hizi. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.